Nikiri wazi, ni kipindi ambapo nimepata faraja kubwa sana. Leo tunahitimisha 40 ya kipenzi mke wangu Mariam Kitenge, na mpaka kufikia leo kama nilivyosema, imekuwa ni pata faraja kubwa kutoka kwa watu wengi wa kila namna. Yaani natamani washukuru wote kwa taasisi kwa ujumla, kwa udogo na kwa ukubwa, lakini kwa kweli naona hata nitashindwa. Lakini kwa namna kipekee naomba kwanza nishukuru sana ofisi ya Rais, imekuwa nami kuanzia siku ya kwanza ya msiba mpaka leo siku 40. Nawashukuru sana Mheshimiwa Rais na watendaji wako wote. Lakini vile vile niwashukuru watendaji mbalimbali wa serikali yetu wakiwemo mawaziri. Kwa kila namna mawaziri ni wengi sana. Mheshimiwa akiongeza mheshimiwa rafiki yangu wa karibu kabisa Bwana Aweso, Mheshimiwa Ulega, na waheshimiwa wengi kwa kweli, yani kuwataja mpaka sisi nitafikia wapi, lakini niwashukuru sana mawaziri wote ambao mmekuwa nami siku zote, wabunge na wengine wengi kwa upande wa serikali. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa nitoe shukrani kwa kampuni yangu Wasafi Media Group ikiongozwa na mwenyewe Diamond Platnumz. Wao walikuwa ni watu wa kwanza kabisa, nasema Diamond alikuwa ni mtu wa kwanza kufika hapa nyumbani na amekuwa na mimi bega kwa bega, ameshirikiana na mimi kwa hali na mali, kwa kila namna. Diamond amekuwa shirikiana na mimi, wafanyakazi wenzangu wote, kuanzia wale ambao nafanya nao kipindi, lakini na wafanyakazi wote wa Wasafi Media, kwa kweli mmekuwa na mimi kipindi chote na mmekuwa mmeonyesha ushirikiano mkubwa na michango yenu ya hali na mali vivyo nimeipokea kwa dhati kabisa. Sitokuwa na shukrani nikiacha kuwataja wadau wakubwa ambao tunashirikiana nao katika kazi zetu, wakiongozwa na wadau wa mamlaka ya bandari. Wao wenyewe wamekuwa wa kwanza. Namshukuru sana mkurugenzi wa bandari yetu ya Dar es Salaam Mrisho Mrisho, yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu wa awali kabisa kufika hapa. Lakini vile vile niwashukuru kwa namna kipekee wadau wengine ambao tunafanya shughuli kama hizi, kwa maana ya vyombo vingine vya habari wakiwemo kampuni ambazo zimefanya kazi EFM. Nikushukuru sana Bwana Majizo, wewe ulikuwa mtu wa kwanza na wewe kufika hapa. Niwashukuru mabosi wangu wa awali kabisa Clouds Media Group, Kwa wawakilishi wa kipekee walifika hapa na wameshirikiana nami kwa hali na mali. Lakini wadau, marafiki zangu wa karibu, hao ndio kwa kweli sijui nitawataja wangapi, nitaacha wangapi. Rafiki zangu wote wote, kuanzia rafiki zangu wa Kinondoni, marafiki zangu wa Mbezi na wengine wote popote walipo duniani. Kuna wengine hawakuweza kufika, lakini michango yao imefika kutoka Marekani, Uingereza, Ulaya na kwingineko, hapa nyumbani, watu wa mikoani na wasikilizaji wengine ambao kwa upendo wa kipekee wameshirikiana nami, mchango ulikuwa ni mingi ya kila namna. Kwa kweli nimesema hii shughuli ya kumsindikiza mke wangu mpaka leo 40 ilikuwa ni shughuli ngumu kwa upande wangu binafsi, lakini kwa jinsi ambavyo marafiki, ndugu na jamaa walivyokuwa na mimi imefanya imekuwa nyepesi na faraja imekuwa ni kubwa sana. Lakini nitakuwa vile vile mtovu wa shukrani nikisahau familia yangu. Of course familia yangu niko nayo, na hii niwashukuru sana wazazi wangu, baba, mama, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu na marafiki, majirani zangu Mbezi Beach, mmekuwa na mimi kuanzia siku ya awali mpaka leo kwenye 40 mmekuwa hapa, niwashukuru sana. Kwa kweli itoshe kusema kwamba Watanzania wote ambao wameshirikiana na mimi, hata wale wanaonitakia pole kupitia mitandao ya kijamii, message za simu na kwingineko, niwashukuru sana. Na nikiri tena kwa mara nyingine kwamba faraja yenu imeifanya shughuli hii kuwa nyepesi kuliko pengine ambavyo ingekuwa kama nisingepata ushirikiano na upendo wa dhati kutoka kwenu nyinyi wote ambao nimewataja hapo na wengine ambao kweli mtanisamehe sana kama sikuwataja. Asanteni sana, nimejifunza mengi na nimeamini kwamba utu wa watu ni utu, ni watu na watu ndio utu wenyewe. Tujitahidi kwa kweli binadamu kuwa karibu na urafiki, karibu na binadamu wenzetu na watu wengine, tutaona mengine mazuri sana mbeleni. Asanteni sana, asante sana. Kila la heri, Mwenyezi Mungu awabariki wote kwa upendo na namna ya kipekee mlioshirikiana nami. Kila la heri, basi tuendelee kuishi baada ya hapa, maisha yaendelee na vinginevyo. Leo tumehitimisha rasmi 40 ya kipenzi mke wangu. Asanteni sana, asanteni sana.